Majina naitwa Joseph Fumbo, ni meneja wa tawi dogo la Sengerema. Benki ya TPB iliingia mkataba makubaliano na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuwasajili wanachama wao na kuweza kuwezeshwa kupata kadi. Hizi kadi zina faida kubwa sana kwa mwanachama wa Yanga na kwa klabu ya Yanga pia. Hii kadi tu waliopatiwa leo inamwezesha kumtambua mwanachama yule. Tulizoea zamani walikuwa wanakuwa na vitabu vile, lakini sasa hivi dunia inabadilika, anapatiwa kadi ambayo inamtambua, anatambulika tayari kuwa ni mwanachama halali wa Yanga. Lakini pili, inamwezesha kuchangia klabu yake. Zamani hivi vilabu vyetu ilikuwa ni ngumu sana kupata michango, lakini kupitia hii kadi anapoweka hela kwenye akaunti yake anataka kuichangia klabu inakuwa ni rahisi. Tawi la Chifufu linalopatikana kitongoji cha Kijiweni wamepatiwa kadi zaidi ya 50 wanachama. Wito wangu kwa wanachama wa Yanga, cha kwanza, njia pekee ya kuweza kuisapoti timu yetu ni kwa kuchangia. Tunaona timu yetu inafanya vizuri, inapitia wakati mgumu kifedha. Njia pekee ambayo inaweza ikasaidia klabu ya Yanga kupiga hatua ni kwa kuchangia. Sasa mtachangia vipi? Ni kwa kila mwanachama kwa umoja wetu kufungua akaunti TPB ili kuiwezesha klabu kupata mapato yake kirahisi. Na hii si haiishii tu kuwa wewe mwanachama wa Yanga basi ukachangia tu Yanga. Hii kadi tuliowapatia leo, mwanachama unaweza ukaitumia hata kwa matumizi yako binafsi. Ina maana hii akaunti ni ya kwake mwanachama. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara ataendelea kuitumia kuingiza fedha zake, kama ni mwanafunzi anaweza kaendelea kuitumia, mtu yoyote. Na nitoe rai tu kwa Wanasengerema, leo hii tumeona hapa tunakabidhi kadi za Yanga. Hatuishii tu hapo kwenye kutoa au kuwa na akaunti za Yanga. Tuna akaunti mbalimbali, tuna huduma mbalimbali. Kwa hiyo tunawaomba Wanasengerema na Watanzania kwa ujumla wafike kwenye matawi ya TPB. TPB iko tayari kuwahudumia.
Kwa jina naitwa Saleh Akida, ni kaimu mwenyekiti mkoa Yanga. Nadhani ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali, wakati tunaanza ilikuwa kama utani, kama mchezo, lakini tulisema Yanga ni rasilimali watu. Yanga ina wenyewe na wenyewe wako kila sehemu, kila kanda mbalimbali za nchi ya Tanzania, ukienda utaikuta Yanga. Lakini haitoshi tu kuwa Yanga ambayo inaweza ikajiendesha kwa kuombaomba na kupata ufadhili kutoka kwa watu ambao wanaweza kuwa na manyanyaso au na vitu fulani. Isipokuwa rasilimali watu ndio inaweza ikasababisha Yanga ikajiendesha pindi tutakapobadilisha mfumo, kwa sababu rasilimali watu katika nchi yoyote ndio chombo kikubwa ambacho kinaweza kikafanya jambo kukuza uchumi. Kwa hiyo hawa tunaowaona leo hapa wameingiza kiasi cha pesa kupitia benki ya Posta kwenda kwa Yanga kwa kulipa ada zao. Kila mmoja hapa alipo kalipa 12,000 yake ambayo imekatwa kutoka kwenye utaratibu wa kibenki kwenda katika akaunti ya Yanga. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mwendelezo mzuri kama Yanga wenyewe makao makuu watatengeneza mfumo mzuri kama tunavyoutumia Mwanza kuwatafuta wanachama kama hawa kutoka paka vijijini, ili tuweze kuwapata Yanga asili ambao wanaweza kaifanya Yanga yao ikajiendesha yenyewe, na hata kama ikiwa kampuni watu hao wakinunua hisa, maana yake watajisikia faraja sana.
Kwa majina naitwa Sikujua Ramadhani Magati. Nimefurahi sana baada ya kuwa nimepata kadi hii ya Yanga kwa sababu baada ya kuwa nimepata kadi ya Yanga ina maana tayari niko tayari kuchangia timu yetu ya taifa ambayo tunaomba kila Mtanzania aweze kukata kadi ili tupate kuchangia timu zetu ziweze kusonga mbele kimichezo zaidi. Nimeipenda Yanga tangu mwaka 1988.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.